Wanamhandu, shughuli kubwa iliyotukusanisha hapa ni wiki ya unyonyeshaji, na tukiwa na kauli mbiu inasema kwamba wawezeshe wazazi kufanikisha unyonyeshaji. Ndugu zangu kina mama, kwanza tuwape pole, mmeacha majukumu yenu, naona wengine mmesimama, mmebeba watoto. Wajibu wenu ni mkubwa sana katika jamii na tunatambua sana mchango wenu na ujio wenu hapa. Nyinyi mmekuja kama vielelezo kwa ajili ya kina mama wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa. Uongo kweli? Basi kuna mambo machache tunapaswa tupashane habari, hususan swala zima la unyonyeshaji. Ukiwa kama mama mwenye mtoto, kwanza, jambo la kwanza unapaswa unyonyeshe mtoto miezi isipungue 6. Jamani, mnalifahamu hilo? Yaani toka mtoto amezaliwa mpaka unafikisha miezi 6 hakuna kitu kingine zaidi ya kunyonyesha tu. Mtoto peke yake jamani, sio mtoto na baba, mtoto peke yake. Wapigeni makofi kina baba kwanza. Kwa hiyo elimu hii ni ya msingi sana. Lengo kubwa kwa nini tunamnyonyesha mtoto ndani ya miezi 6 bila kumpa chakula kingine? Kwanza, unyonyeshaji wa mtoto katika kipindi chote hicho kinapofika miezi 6 sio kwamba ndio muda wa kuacha sasa. Miezi 6 toka mtoto azaliwa mpaka miezi 6 ni muda wa kunyonyesha, wanasema wazungu non stop, bila kukoma. Lakini mtoto anapaswa kuendelea kunyonyeshwa mpaka anapofikisha umri wa miaka 2. Sisi kama jamii tunapaswa tulitambue hili, lakini pia tuna watoto wengi ambao wamekuwa wakikosa haki hizi za msingi.
Wakati mama unaandaa chakula chako, kuna makundi ambayo unapaswa angalau mojawapo ya chakula hivyo viwemo kwenye mlo wako wakati unakula. Makundi yako matano. Niwaambie nisiwaambie? Niyataje? Kundi la kwanza, kundi hili hapa lina nafaka zote unazozijua, vyakula vyote vya mizizi unavyovifahamu, pamoja na ndizi mbichi. Mumenisikia jamani? Nafaka tunazijua, tunafahamu eh? Kundi la pili ni lile kundi ambalo ni la vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde kunde. Tunavijua na vyenyewe jamani, asili ya wanyama tunaijua? Mayai, kuku, samaki, kunde, maharage, choroko, zote ni kundi la pili. Na mara nyingi inakuwaga mboga mboga, si kweli? Inakuwa ni mboga. Kundi la tatu tunalo kundi la mboga mboga. Hapa namaanisha zile mboga za majani, karoti, tunayaona hapa, si ndio eh? Lakini kundi la nne ni matunda. Matunda yote unayoyafahamu wewe, matunda ya asili na yale ambayo tunayakuta katika masoko yetu, yote yanakuwa katika kundi moja. Na kundi la mwisho ni lile kundi lenye mafuta, sukari na nini na asali. Sasa mwingine ananiuliza, sasa mimi nitawekaje yote hayo kwenye chakula cha mlo mmoja? Kweli si kweli? Sasa tuanze kupanga jamani. Cha kwanza kabisa unaangalia, mfano unataka kula ugali na dagaa, si ndio eh? Unachukua ugali wako ni kundi la kwanza, tulisema nafaka zote. Haya, dagaa ni kundi la pili. Tuko pamoja? Nakuja nachukua mboga zangu za majani, mchicha. Jamani, michicha si iko mingi? Nakuja hapo baadaye nachukua parachichi ama ndizi, si ni tunda? Nimemaliza makundi, sijayamaliza? Jamani, shida ujipe mwenyewe, lakini chakula kipo na tunacho nyumbani. Hatuna maharage jamani? Sasa kama unataka mtoto wako awe na afya nzuri, lazima uhangaike. Waume zetu hatuwapikii jamani. Sasa mbona watoto hatutaki kuwapikia vizuri? Na mama ili aweze kutoa maziwa ya kutosha, basi lazima hivyo vyakula vyote ambavyo nimevisema aviandae na yeye ale ili aweze kupata maziwa ya kutosha. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo mimi nimewaelezea haya makundi ya chakula yote ambayo mama anatakiwa ale, na akila hivyo tunahakika kwamba maziwa yatatoka kwa wingi na ya kutosha kwa ajili ya afya ya mtoto wake. Asanteni.
Haya, tunaenda 1, 2, 3. Wawezeshe wazazi,
Kufanikisha unyonyeshaji.
wawezeshe wazazi,
Kufanikisha unyonyeshaji.
wawezeshe wazazi.
Kufanikisha unyonyeshaji.
Kwa nini tunasema kufanikisha unyonyeshaji? Unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Kabla sijakwenda kwenye umuhimu wa maziwa ya mama, nipende kuwaelezea umuhimu wa kuwa na mimba ya mwezi mmoja. Ya mwezi mmoja. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema mtoto yeyote aliyetungwa mimba leo, ukuaji wake unaanzia leo. Unaanzia lini? Leo. Kwa ukuaji wa mtoto unapoanzia leo, unamhitaji huyu mama aweze kuwa na afya bora, ale vyakula vya lishe, ale vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yake. Kwa hiyo mtoto anaanza kukua tangu akiwa wapi? Tumboni. Hasa ile miezi mitatu ya mwanzo ya mimba, ambapo akina mama wengi hawana desturi ya kwenda kliniki. Uongo kweli? Ngoja niwape faida na hasara zake. Miezi mitatu ya mimba ile ya kwanza, ubongo wa mtoto unaanza kutengenezwa pamoja na uti wa mgongo. Ulishawahi kuona wale watoto wanaozaliwa wakiwa na mgongo wazi? Kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa spina bifida. Mshawahi kuwaona? Wengine wanazaliwa na kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa kinakuwa kinajaa nini? Kinajaa nini? Na wanakuwa na kliniki Bugando au Sekou Toure kwa ajili ya kuwekewa mishipa ya kutoa maji. Magonjwa hayo yanasababishwa na uzembe wa mama wa kutoweza kwenda kliniki mapema, halafu na kuweza kutumia vile vidonge vyekundu vya kuongeza nini? Damu. Kipindi cha miezi mitatu ya ujauzito, mama anapokuwa na mtoto, mwili wa mama unahitaji madini ya chuma yanayopatikana kwenye mboga za majani, kutumia vile vidonge vyekundu ili vikaweze kutengeneza fuvu na hii mifupa ya nyuma ya mtoto ya uti wa mgongo pamoja na fuvu la kichwa. Kwa hiyo kadiri ubongo unapokuwa ukivutwa, amini hivi fuvu likikosa yale madini linakuwa wazi, linakuwa nini? Na hasara yake tunapata watoto ambao wana nini? Vichwa vikubwa. Na ikishapita miezi mitatu, hata kama ukala mboga za majani debe, ukatumia vile vidonge vya majani vya kuongeza damu kitini kizima au kisado, tatizo limekwisha tengenezeka, halirudi tena. Halirudi nini? Kwa hiyo hiyo ni hasara kubwa ambayo wazazi wanaipata kwa kupuuza kwenda wapi? Kliniki. Haya, tunakwenda mimba ina miezi 4, 5, 6, 7, mama ndio anaamka kwenda wapi? Kliniki. Mama akishakwenda, akiamka kwenda kliniki, cha kwanza ataambiwa njoo na baba, si ndio eh? Ukifika na baba mnapima maambukizi, si ndio eh? Unapima na wingi wa nini? Unakuta mama kipindi hicho wingi wa damu uko chini na amebakiza miezi 3 4 ya kujifungua. Hapo ndipo unakutana na mama ambaye anajifungua, anamwacha mtoto hospitali na yeye maisha yake yanapotelea wapi? Kwa sababu mama anakuwa anahitaji damu nyingi kwa ajili ya yeye na mtoto. Kwa hiyo damu inapokuwa ndogo, mtoto anakosa vyakula vinavyopelekwa kwenye damu na mama anakosa nguvu za kuweza kusukuma wakati wafanyaje wa kujifungua. Kwa haya madhara tunayapata kwa kukosa kutumia vyakula hivi tunavyokuwa navyo. Kwa hiyo unaisababishia familia hasara, baba hasara na jamii nini? Kwa uelewa tu huu mdogo wa kutumia mboga za nini? Za majani, pamoja na kwenda kliniki tena kupewa vile vidonge. Vinauzwa jamani? Vinauzwa? Ngoja niwape story. Siku moja, siku ngapi? Mimi nilikuwa na tumbo la hivi. Tumbo la namna gani? Basi nikaenda kliniki. Nilipofika kliniki, nesi akatugawia vile vidonge. Nikasikia wamama wenzangu, si tumekaa kwenye benchi, hivyo vidonge kwanza vinasogeza siku za kuzaa. Moja huyo. Wa pili akasema na kweli. Halafu tena vinaleta na nini? Kichefuchefu. Uongo kweli? Jamani mama, sijawabamba, nimewabamba. Watatu akasema mimi nawasikia. Akasema hivi, halafu ukisha vimeza, yani ndio unasikia mwili umechoka. Mimi hata siyatumiagi. Tena alikuwa msukuma wa Bariadi, nataka tumilaga. Ukweli ukweli. Basi mimi nikajisogeza nikaambia, jamani, lakini hivi vidonge vinatolewa na serikali kwa ajili ya kusaidia nini? Kutusaidia sisi wajawazito. Yule mama akasema, we dada, Mimba yako ya ngapi? Nikaambia ya kwanza. Ndio maana hujui, sisi wazoefu. Uongo kweli? Baadaye mimi nikasimama nikawaelimisha. Na uzuri na ubaya wakati fulani wa wauguzi wetu hawatuelimishi, si ndio? Ndio maana tumeleta hii elimu huku kwenye jamii, mfahamu umuhimu wa matumizi ya vile vidonge vya nini, vya kuongeza damu. Haya, tunakwenda, mama amejifungua, mama amefanyaje? Pio, katoto kametoka. Mtoto gani? Mwe, mwe, mwe. Wa kike, hongera. Tutamuita na bibi yake Happy. Si ndio mnasema eh? Baadaye mwingine tena nesi, nesi, piu, ka kiume, ka Yohana. Si ndio mnasema eh? Basi mtoto Yohana amezaliwa. Mkisha kuisha kuzaa, cha kwanza tunawaambiaje? Ukishamaliza kusafishwa, unaambiwa mweke mtoto kwenye nini? Mweke mtoto kwenye nini? Kwa nini unapojifungua unaambiwa mweke mtoto kwenye nyonyo? Na kwa nini muda wa miezi 9 maziwa yanakuwa hayazalishwi? Unapojifungua tu, ubongo unatuma na mwili unatuma taarifa kwenye ubongo ya kwamba Yohana amezaliwa. Yohana amefanyaje? Ukishamweka mtoto kwenye nyonyo, mtoto akianza kuvuta yale maziwa, huwa mara nyingi anachukua masaa 2 hadi 5 maziwa hayatoki, si ndio? Vichuchu vinauma, kina mama si mnanielewa? Vinauma viumi. Mwingine utamsikia hayatoki maziwa, leteni na ka glukozi, hayatoki maziwa, tumpeni mtoto kanini, kauji kaudaga, ili asifanyaje, asilie, au tumaji twa dasani. Uongo kweli? Lakini hiyo ni unamdhuru mtoto wewe mwenyewe. Unapomnyonyesha mtoto, maziwa yanaweza sitoke ndani ya masaa 3 hadi masaa 5. Haimaanishi kwamba yule mtoto ataweza kupoteza nini maisha wala kuweza kupata matatizo, bali unavuta, unapovuta mtoto anapovuta anapeleka taarifa kwenye ubongo ya kwamba Yohana anahitaji nini? Maziwa. Kwa hiyo ubongo unaanza kutengeneza nini? Maziwa. Kutengeneza nini? Maziwa hayatengenezwi hapa kwa lugha ya kitaalamu. Maziwa yanatengenezwa kwenye nini? Kwenye ubongo. Kwani niwaulize, njaa nani anakuambia umesikia njaa? Si unaisikia tumboni? Lakini taarifa na makosa imeanza kupelekwa wapi? Kichwani. Kwa hiyo mama anapokuwa amejifungua, anashauriwa amnyonyeshe mtoto lisali moja baada ya kuwa amefanyaje? Amejifungua. Na anapomnyonyesha, anamnyonyesha kipindi cha miezi 6 bila kumpatia kitu. Ni kweli kweli? Kwa nini wengine wapo wanabishi? Anakaa na mama mkwe sasa. Mama anamwambia, hii mpaka miezi 6. Mbona mimi mume wako Yohana nilimzaa tu miezi 3 tena wa Bariadi, nikampatia tuunga twa utaga, tulikuwa tu tuzuri na alikuwa si huyu amekuoa. Uongo kweli? Wakina mama oi, kina mama safi. Mwambie mama elimu hiyo ni ya Bariadi mwaka 94. Mwaka mungapi? Kwa sasa hivi dunia yetu imebadilika. Maradhi na magonjwa kwa watoto yamefanyaje? Yameongezeka. Tunaambiwa tumnyonyeshe mtoto muda wa miezi 6 kwa faida zifuatazo. Moja, kipindi cha miezi 6 ya mwanzo mtoto anakuwa hajaweza kukomaza mfumo wake wa tumboni kwa ajili ya kusaga nini? Kusaga nini? Kwa maziwa ya mama yanakwenda kukomaza sehemu ya kuta ya nini? Ya tumbo la mtoto. Lakini ya pili, maziwa ya mama yanakuwa yanakwenda kumaliza utengenezwaji wa ubongo, kukamilisha fuvu na kukomaza fuvu la kichwa pamoja na uti wa nini? Wa mgongo. Kama una mtoto mchanga, utaanza kuona hapa juu kwenye kichwa anafanya tu. Si mnaona kina mama eh? Kwa hiyo ile haimaanishi kwamba wapo wale wa Bariadi wenzangu wanaweka na tugolo na tumajani na tumavi sijui twa ng'ombe. Wengo uongo. Eti kwamba kile kijitu kifanyaje? Kizibe. Hauwezi ukakiziba, maana wewe hukukiumba. Anayekiziba ni maziwa ya nani?
Yale yana madini ya calcium, yana madini ya chuma, yana virutubisho, yanakwenda kukomaza kichwa cha mtoto, kinafunga chenyewe ndani ya miezi 6. Kwa hiyo unapouzaa mtoto, usiambiwe na mama mkwe tumwekee kitu fulani, mwambie mama, maziwa yangu ni nini? Ni dawa. Kwa maziwa ya mama yana kazi nyingine ya tatu, kwenda kukamilisha mfumo mzima wa ubongo. Ubongo una sehemu kuu tatu: sehemu ya mbele, sehemu ya kati na sehemu ya nyuma, si ndio? Na ule ubongo ili utengenezwe vizuri ni mama aweze kumnyonyesha huyu mtoto mara kwa mara ili ule ubongo ukatengenezwe. Wakina mama wangapi hapo wanajua kutengeneza mandazi? Mkono juu. Na anayeweza nitampa zawadi. Wanaojua tu kutengeneza, hata kama utengeneza kile unaonaga kwa mama yepi, nyosha tu mkono. Si mnajua eh? Andazi ukilishibisha vizuri ukalikaanga linatoka kama half cake, si ndio? Limeshiba ndani. Ukiliongezea ukazidishia mila linakuwaje? Linakuwa nini? Linakuwa boya, maana ile amira haijakwenda kukanda vizuri ule nini? Ndivyo ubongo wa mtoto unavyokuwa. Kwa utamsaidia mno mtoto kumnyonyesha na kuwa na akili nzuri darasani zenye kutunza kumbukumbu pamoja na kufanya kazi kwa akili. Lakini usipofanya hivyo utapeleka mno tuition. Gharama utaipeleka kwa sababu uwezo wake wa akili uko wapi?
Chini. Chini.
Kwa hiyo utahakikisha unatumia gharama kubwa kwa Mwalimu Joseph hesabu mtoto haelewi. Maarifa ya jamii kwa Mwalimu Yohana haelewi. Kwa sababu ulimzuru wewe mwenyewe tangu akiwa wapi? Tumboni, na wakati wa kufanyaje?
Tumboni. Wa kunyonyesha.
Tunashauri miezi 6, mwambie mama mkwe na mmeo, nimeambiwa kunyonyesha bila kumpa kitu chochote. Cha mwisho na cha msingi, ndani ya miezi 6 maziwa ya mama yamtengezea mtoto kinga yeye mwenyewe, haugui ugui sana, lakini pia yanasaidia kukomaza mifupa ya mikono na miguu. Hivyo mama ataanza kumwona mtoto anahitaji kukaa mwenyewe, anashika na vitu, si ndio? Miezi 4 hadi miezi mingapi? 5. Watoto wengi ambao hawakunyonyeshwa, hata ukaaji wao au kucheza na mtoto mwingine unakuwa wa changamoto, si ndio? Uongo kweli? Mtoto aliyenyonyeshwa vizuri ukimweka hapa, Yohana yuko wapi? Chini ya meza. Toeni kwenye vyombo, ameshika beseni, jamani huyo, mtoeni nje. Ayayaya, ona amemwaga mchele. Amenyonyeshwa namna gani? Lakini sasa rudi kwa Mseveni. Akiwekwa hapo barazani, utaenda kuoga, utarudi, utamkuta pale pale alipo, pale pale. Si yeye, uwezo wake wa ubongo wa kufanya kazi huko. Na hayo ni madhara yanayotokana na mama kutomnyonyesha mtoto vizuri. Ndani ya miezi 6 tunasema mama ajitahidi kumnyonyesha mtoto, na hakikisha mama unakuwa msafi, sio tu na mpya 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 haraka na wewe kwenye kikundi. Huyo mtoto amemwachia house girl, anapewa maji, anapewa chai. Uongo kweli? Tena kwenye chuchu mnaweka anapendaga Yohana chai. Kumbe wewe mwenyewe unawahi kwenye nini? Ukirudi huko una jasho humu limejaa, unafika tu mtoto unamweka kwenye ziwa, na yeye mtoto anakataa kufanyaje? Sababu za maziwa za watoto kukataa kunyonya ni uchafu, hasa wa kwapa, kutosafisha ziwa, na mama kutompakata mtoto vizuri kwenye nini? Kwenye nyonyo. Wamama oe! Wamama safi! Niendelee au nikomee hapo?
Endelea.
Wewe. Kuna wale wamama wanaanza wanaotoka labda huko Ukerewe, Ukara, Bariadi na sehemu zingine, maziwa hayatoshi, maziwa yangu madogo, si ndio? Hizo zipo eh? Maziwa yangu mepesi, ndio maana mtoto wangu kila nikimpeleka kliniki anapungua nini? Hakuna mama ambaye hana maziwa. Cha kwanza, usingekuwa na maziwa yasingekuwepo kabisa, tukajua kwamba mama Jose hana nini? Hana maziwa. Ili mama aweze kupata maziwa, kuna sababu kuu 4 zinazokusaidia uweze kupata maziwa. Ya kwanza, mama anayenyonyesha hapaswi kuwa na msongo wa mawazo, stress kwa lugha ya Kiingereza, au matatizo ya kufikiri fikiri. Wewe kila siku unawaza nini? Matatizo.
Punguza nini? Hiyo ni sababu ya ngapi? Tauliza mwishoni kwa kadiri majibu. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya maziwa kukosekana ni mama kutokula na kushiba. Chakula kinakuwa kidogo wapi? Cha tatu ni mama hanywi maji ya kutosha mpaka jua limetoka, amepata kiu au chakula cha mchana. Kwa hiyo huyu mama asipokunywa maji lita 3 hadi 4 kwa siku, maziwa yanakuwa madogo. Lakini kingine, sababu ya nne ni mama kutomnyonyesha mtoto mara kwa kadiri mtoto anavyonyonya mara kwa mara. Hivi vitu vinne sikiliza vinavyofanya kazi. Huyu mtoto akinyonya tu ting, ubongo unaambiwa Yohana anataka maziwa ya kunyonya. Ubongo unasema kuna chakula tumboni, unatuma taarifa, huyu mama amekula, kuna ugali na chainizi, amekula na chungwa, afu baadaye akanywa na nini na maji. Kuna chakula, chakula kipo. Ubongo unauliza maji je, yapo? Ubongo unarudisha taarifa kwamba tumboni kuna chakula cha kutosha, kuna maji ya kutosha. Kwa hiyo vikisharudisha ile, inamuuliza sasa tena kwenye titi, natuma taarifa kwenye titi, ting, Yohana anataka kiasi gani? Inauliza unyonyeshaji wa mama. Kama mama ananyonyesha mara 3 kwa siku, maziwa yatazalishwa mara 3. Kama maziwa mama Yohana ananyonyesha mara 7 kwa siku, maziwa yatazalishwa mara ngapi? Kwa hiyo maziwa, ubongo unatengeneza maziwa kulingana na kiwango cha Yohana anavyo Kwa hiyo itakaporudisha sasa, Yohana ananyonya mno mara 10.
nyonya.
Je, maziwa yanakwenda kutengenezwa mengi sana. Ndio wale wakina mama akiamka tu asubuhi, jamani dira langu kita, jamani nimeloana. Jamani ngoja nikakamue kwanza pembeni. Yaani unasikia hadi raha ya kuzaa. Raha ya nini? Mwanamke ziwa. Mwanamke nini? Hebu mshike jirani yako mwambie mwanamke ziwa. Hata kama na unako na mbaba mwambie mwanamke ziwa. Hiyo ndio raha ya kunyonyesha. Raha ya nini? Kwa hiyo yanapotoka yale mengi inategemeana na uzalishaji wako wa nini? Wa maziwa na mtoto anavyonyonya. Kwa hiyo usipokuwa na matatizo kwenye hizi sababu 4, utakuwa na maziwa mengi. Ila wapo wale wakina mama wenye maumbile tofauti, wana vichocheo vya mwili viko chini, tunaviita kwa lugha ya kitaalamu homoni. Hivyo hata akizaa mtoto, taarifa kwenda kwenye ubongo inasumbua sana kwamba huyu mama ndo amezaa. Eti ubongo unamuuliza, huyu mama ndo amezaa kweli? Kwa hiyo mtoto anataka kunyonya. Kumbe unazalisha maziwa kwa kiwango kidogo. Hao pia na wenyewe wapo. Changamoto kwa wadada, wamama wengi hasa wasichana hawataki kunyonyesha, sababu zifuatazo. Moja, maziwa yatalala. Maziwa yatafanyaje? Ili akipita Petro hata muita. Halafu mwingine, wala mkuu hebu apungeni mkono kwa. Sababu nyingine hawanyonyeshi eti nini? Eti kila mtu aseme eti atashindwa kumalizia usichana wake vizuri. Hebu kwanza wapeni pole. Sifa ya mwanamke nini zamani? Yaani mimi ningekuwa nalo kubwa nyie mngekoma leo. Jipungeni kwanza mikono maana siwaoni. Kwa hiyo tuhakikishe tunanyonyesha watoto wetu ndani ya miaka mingapi? Tumemaliza miezi mingapi hapo? Tumeongelea changamoto za kutokosa nini? Tumeongelea hasara za kutomnyonyesha nani? Tumeongelea faida za nini? Za maziwa. Lakini nimesahau kuambia faida za maziwa zingine. Faida ya kwanza ya maziwa ya mama, yanakusaidia usiingie kwenye siku zetu mapema kwenda mwakani, si ndio? Lakini pia ni njia nzuri ya uzazi wa nini? Sababu ya tatu ya maziwa ni safi na salama. Au kuna mtu anayawekea matatizo? Ni safi na salama. Halafu mingine, sifa ya nne ni tayari kwa matumizi. Yaani wewe ni kutoa tu ile jeki. Unajua tunavaa jeki ile ya kutupiga Ni kutoa tu kwenye jeki pu. Ila mama wengi hamsafishi jeki, mnamaliza wiki mshindwe.
Mwambie jirani yako ushindwe. Hakikisha jeki hiyo au winchi unaifua mwanamke, sawa eh? Kwa hiyo ukitoa tu chwi, mtoto anafanyaje? Maziwa ya mama yanakinga kwa ajili ya kumsaidia mtoto asipate nini? Lakini faida nyingine ya maziwa ya mama kwa mtoto, yanasababisha kutengeneza ubongo wenye akili, kukomaza mifupa na uti wa nini? Mgongo. Faida sasa kwa mama, yanamzuia asipate kansa ya nini? Ya maziwa, kama mheshimiwa diwani alivyokuwa ametuambia. Lakini pia ya maziwa ya mama yanamsaidia mama mwenyewe kuweza kuwa na rafiki na mtoto. Yaani wanakuwa rafiki na nani? Ndio maana zamani ukisikia wewe maziwa yamedondoka, mtoto anafanyaje? Wanakuwa na mawasiliano mama na nani? Mama na nani? Kwa sababu ni marafiki. Kwa hiyo hizo ndio faida kuu za maziwa ya nani? Ya mama. Miezi 6 ikishaisha, leo ni tarehe ngapi jamani? Hasa huyu mtoto alizaliwa tarehe 2 sijui mwezi wa ngapi? Na leo ana tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa 8. Amefikisha miezi 6. Kesho lini ndio unapaswa kumwanzishia nini? Chakula. Na unapomwanzishia mtoto chakula, kunakuwa na kanuni hizo. Ya kwanza, unamnyonyesha ndio unampa nini? Kwa lugha ya kisomi wanasema ile ya Bariadi, ong'onya tamu. Na umeke. Hebu walioelewa hiyo Kifaransa bunge mkono. Wamama hawa wanaelewa. Hakikisha unamnyonyesha ndio unampa chakula kwa sababu zifuatazo. Ukimpa mtoto chakula, ile tumbo linafanyaje? Linajaa. Hivyo mtoto huyu hatoweza kupata maziwa ya nani? Ya mama. Kwa tujitahidi kuwanyonyesha watoto miezi mingapi? Hadi mwaka, halafu miaka mingapi? Miwili.